Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapa tupo katika ardhi ya Sohar. Sohar ni katika mji ambao upo katika nchi ya Oman. Ukiacha Muscat kuna mji unaitwa Sohar ambao ni moja ya miji mikongwe katika nchi hii ya Oman. Na hapa tulipo unaliona hili jengo. Hili jengo ni moja ya majengo yenye historia katika nchi hii ya Oman, na historia iliyokuwepo kwamba Gamal Rasul, yale ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alisafiri pamoja na Amr bin al-As as-Sahmi kuja katika nchi ya Oman kuleta ile barua ya kumtaka mfalme wa Oman aingie katika Uislamu na kusilimu kwake iwe ni sababu ya amani kudumu katika nchi hii ya Oman, na riziki, kila aina ya kheri, baraka pamoja na mambo kadha wa kadha yatafunguka na kupendeza, kunoga, kushamiri kwa kusilimu kwa mfalme na watu wake. Na alhamdulillah, mfalme wa Oman alikuwa msikivu, akaingia katika Uislamu pasipo kumwaga damu, pasipo vita wala vurugu wala mapigano aina yoyote. Sasa barua ile ipo katika mji huu wa Oman mpaka leo imehifadhiwa katika huu mji wa Sohar katika nchi ya Oman. Ile barua bado ipo mpaka leo, imehifadhiwa katika makumbusho katika nchi hii ya Oman, katika mji wa Sohar, huu mji ambao ndo tupo. Lakini inasemekana yule ngamia mahali alipofia ni hapa. Yule ngamia wa Mtume sallam alifia mahali hapa, na pamewekewa uzio hivi kama unavyouona, ikiwa ni kama kumbukizi, ni kumbukizi kwamba sehemu hii ndiyo yule ngamia alikuwa amefia, ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii inasemwa, lakini baadhi ya wasemaji wanasema sio saha, na wenye nguvu na walio wengi wanasema ni saha, kwamba hapa ndio sahihi ambapo yule ngamia alipofia, na hii ndio alama ikawa sababu ya kuwekwa. Ni jengo la kale sana, ni jengo la kale sana, limewekwa katika kumbukumbu iliyo bora kabisa kwa ajili ya kuthamini ama kuenzi, kujali juu ya kumbukizi nzuri za Uislamu zama hizi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa ndio ile sehemu ambayo inasemekana alifia yule ngamia na ikawa ameishirizia hapo, maana tuseme maiti ya yule ngamia ikawa imefukika hapo, ama imefukiwa hapa kwa lugha nyepesi. Kwa tumekuja hapa kutembea, alhamdulillah, tupo lipo tulilojifunza kama kumbukumbu na historia iliyo sawasawa. Nikwambie nipo Sohar, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.